Imeelezwa kuwa hospitali ya Bugando kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na kutambua umuhimu wa siku hii, wamefanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya sukari, shinikizo la damu, upimaji wa uwiano wa uzito na urefu, ushauri wa lishe na upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na ushauri wa nasaha kutoka kwa madaktari bingwa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani. Zoezi hili limefanyika bila mwananchi kuchangia gharama yoyote. Nawapongeza sana kwa zoezi hilo. Nimesikia pia hapa sote, tumesikia hapa sote kwamba kwa sasa mabadiliko ya tabia ya nchi ni tishio kubwa kwa wanadamu duniani, na imeelezwa kuwa na wataalamu wetu kwamba taarifa za Shirika la Afya Duniani, watu zaidi ya bilioni 3.6 wanaishi katika mazingira hatarishi na wagonjwa na magonjwa kama ya malaria, utapiamlo, magonjwa ya kuhara na magonjwa yatokanayo na joto kali husababisha vifo kwa sehemu kubwa sana. Hii ina maana kubwa katika utoaji wa huduma za dharura kwa taasisi na nchi kwa ujumla. Hivyo nitoe rai kwa wananchi na watumishi tuchukue tahadhari za kudhibiti athari hizi mapema kwa kuhamasisha na kuendelea kupanda miti katika mazingira yetu yanayotuzunguka kwa ajili ya kuepukana na janga hili. Tumeelezwa pia na mtaalamu wetu hapa kuwa tatizo la mazingira ni kubwa na linaathiri maendeleo ya mtu binafsi, familia, jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza kuzua magonjwa ambayo hayakuwepo au yakasababisha magonjwa ya kuambukiza kuwepo kwa wingi zaidi. Lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi husababisha uharibifu wa mali, miundombinu na athari hizi kutokea kwa miaka kadhaa na pasipo na sio papo kwa papo. Idara ya dharura ya hospitali ya Bugando imeweza kutoa elimu kwa wananchi kupitia vipindi vya runinga, lakini redio, na pia kuwaelimisha wananchi kwa kupitia kambi iliyofanyika katika kliniki ya madaktari bingwa wa hospitali ya Bugando pale Nela katika kliniki yetu. Ndugu wananchi, taarifa ya mkuu wa idara wa dharura imeeleza mambo mengi. Imeeleza historia ya magonjwa ya dharura duniani, lakini imeeleza historia ya namna gani nchi imeanza kukipa kipaumbele kitengo hichi cha magonjwa ya dharura hapa Tanzania. Lakini vile vile tumesikia idara hii ya magonjwa ya dharura imeanza lini hapa Bugando, na sasa hivi ni zaidi ya miaka 12. Kuna mambo mengi ambayo yameongelewa, kuna maboresho mengi ambayo yamefanyika hapa hospitali ya Bugando katika idara hii ya dharura. Na niseme tu kwamba kupitia serikali yetu sikivu, maboresho mengi yamefanyika kwenye hospitali ya Bugando katika kitengo cha dharura kama alivyosema mkuu wa idara, na hii imepelekea kuboresha huduma za dharura katika hospitali yetu. Hii ni pamoja na ukarabati mkubwa uliofanyika, lakini pamoja ununuaji wa vifaa tiba mbalimbali ambavyo vimesaidia sana katika kuimarika utoaji wa huduma katika.
Nchini kwetu huduma za dharura kwa mara ya kwanza zilianza kutolewa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuanzia Januari 2010. Mwaka huo huo, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kilianzisha kozi ya stashahada ya uzamili. Mpaka sasa chuo kimeweza kuwasomesha madaktari bingwa karibia 80 kwa miaka hii 14 na wameweza kusambaa katika hospitali na taasisi mbalimbali Kwenye mikoa mbalimbali nchini na baadhi wakiwa nje ya nchi na wengine wakiwa wakitumikia Wizara ya Afya. Pia tuna jumuiya yetu ya watoa huduma za dharura nchini kiitwacho Emergency Medicine Association of Tanzania, ikijumuisha madaktari bingwa na madaktari na wauguzi wote wanaotoa huduma za dharura. Lengo kuu ni kuhamasisha na kukampeni huduma za dharura nchini na fani hii itambulike kote. Ndugu Mkurugenzi Mkuu, tukirudi nyumbani, hospitali ya Kanda ya Rufaa Bugando ilitambua na kuipa cheo cha idara ya dharura mnamo mwaka 2012. Idara hii kwa sasa ina madaktari bingwa wawili, madaktari medical officers 11, wauguzi 20 na wahudumu wa afya 26. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya imewekeza sana katika huduma za dharura na vitengo vya uangalizi maalum, yani ICU. Hii ni dhahiri kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inatambua mchango mkubwa unaotolewa na fani hii katika kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa mafanikio yote haya, tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge, Bodi ya Hospitali ya BMC pamoja na Baraza la Maaskofu. Kipekee kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mkurugenzi Mkuu wetu Dr. Fabian Massaga kwa ushirikiano, ushauri na maarifa anaoendelea kutupa katika kuzidi kuboresha huduma hii muhimu, pamoja na wakurugenzi wote wanaoshirikiana naye katika kazi za kila siku. Mfumo wa utoaji wa huduma za dharura duniani kwa ujumla hauko tayari kwa ajili ya mabadiliko haya makubwa ya tabia nchi. Kwa kawaida, watoaji huduma za dharura wako tayari muda wote kutoa hizi huduma, lakini kwa hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna hatua ambazo lazima tuchukue kwa pamoja ili kukabiliana na hii hali tuweze kuzuia hizi athari kubwa. Maadhimisho ya siku ya huduma za dharura mwaka huu yalijikita katika kuweza kuelimisha jamii kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa Watanzania. Kwa wiki hii ya maadhimisho, wanaidara wa idara ya dharura katika hospitali yetu walitoa elimu kwa kupitia kipindi cha luninga cha Tuongee Asubuhi kwa Star TV. Pia idara ilitoa huduma kwa wananchi katika viwanja vya maegesho ya magari Bugando Polyclinic iliyopo Nera, ambapo huduma zilitolewa zilikita kwenye upimaji wa uwiano na uzito kwa urefu, upimaji wa shinikizo la damu, upimaji wa sukari, utoaji wa ushauri nasaha na huduma za upimaji pamoja na huduma za ushauri kuhusu lishe. Zoezi hili lilifanyika kwa siku mbili, Ijumaa tarehe 31 mwezi Mei na Jumamosi tarehe 1 Juni. Jumla ya wananchi 219 walifaidi hizi huduma kwa siku mbili. Kati ya hao jinsia ya kiume walikuwa ni asilimia 55 na jinsia ya kike walikuwa asilimia 45. Asilimia 73 ya waliokuja kupata huduma walikuwa na umri kati ya miaka 19 mpaka miaka 60. Asubuhi ya leo tunatarajia kuhitimisha maadhimisho yetu kwa kuwa na hafla ndogo ya kupanda miti kama ishara ya kuonesha umuhimu wa kutunza mazingira ili mazingira yatutunze. Na tarehe 5 Juni, kesho kutwa, ni siku ya mazingira pia. Kabla ya kuchukua nafasi yangu binafsi, naomba kutoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa mkurugenzi mkuu wetu Dr. Fabian Massaga, mkurugenzi wa huduma za tiba Dr. Bahati Wajanga na wakurugenzi wote pamoja na wakuu wa idara na wakuu wa vitengo mbalimbali.